Na mtazamaji, huku Wakristo wakikamilisha sikukuu za Pasaka hii leo, familia moja kaunti ya Machakos ilisherehekea sikukuu hiyo kwa njia ya kipekee baada ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mzee wao aliyefikisha miaka 102. Mzee Peter Kivuva alimiminiwa sifa kutokana na hali yake ya afya hadi sasa, kwani bado anajitegemea kwa kazi za kawaida za nyumbani. Kwa upande wake, Kivuva alisema kuwa hali yake ya afya imechangiwa na kula vyakula vya kiasili na kufanya mazoezi mara kwa mara. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Jumatatu asubuhi na Peter Kivuva anawasili kwenye kongamano hili, hatua moja baada ya nyingine. Mzee Kivuva yuko hapa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa huku akifika miaka 102 hii leo. Baada ya kustaafu kama askari mwaka 1984, Kivuva alirejea kijijini hapa ambapo aliendelea na mazoezi aliyokuwa akifanya kwenye kikosi.
Alafu nikaja nyumbani, nikaingia kwa kanisa, nikaingia kazi ya kubeba bendera. Bendera nikabeba miaka 23 mpaka nikawa mzee, nikaritaya. Sasa niko nyumbani.
Mzee Kivuva anapenda kujiliwaza kwa kusoma gazeti.
Chakuzi za msujo za UDA.
Anasimulia kwamba hii ilikuwa hulka yake alipokuwa kijana na hadi sasa starehe hii huliwaza moyo wake anapojistaarabisha akiwa nyumbani.
Na mbele nilikuwa nikisoma kaseti ilikuwa inaitwa Parasa. Kwa hivi zote hata hii nasoma kila wiki mara mbili.
Familia ya Mzee Kivuva hata hivyo inasema kuwa uhusiano wao wa karibu umemwezesha mzee kunawiri licha ya mkewe kuaga dunia mwaka 2009.
There is always somebody who comes, who checks up on him, somebody who takes him to church, which is one of his joys. And I think that's also something that's contributed to his long life, is that he has such a good support system with us as a family.
Kwa chakula si chakui, nakula chakula chote isipokuwa ile chakula ngumu sasa sikuli kama mahindi, nakula ugali, viazi.
Spreading his word here on earth.
Licha ya changamoto za maisha, Kivuva bado anasukuma gurudumu la maisha huku akiwarai Wakenya kuzingatia vyakula wanavyotumia kwani afya bora ni maisha bora. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.